Wateule, tuna habari njema kwa ajili ya, tuna habari mbaya kwa ajili ya shetani. Unajua tuna habari njema, kama una habari mbaya pole. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini tulio wateule wa Mungu tuna habari njema kwa ajili ya kundi la Mungu, na tuna habari mbaya kwa ajili ya shetani, maana lazima tumnyang'anye mpaka ashangae.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na tuna habari njema kwa wateule, kwa sababu lazima wateule wavune mpaka washangae.
Amen.
Lakini kwa walio na ufahamu ya kwamba tuna mwendo,
Amen.
shida si nguvu. Unajua,
Amen.
niseme hivi, wangapi nyumbani kwao kuna umeme? Umeme nyumbani. Anyway, usijali hata kama ipo, lakini tunatabiri hautaenda miaka 5 kabla hujapokea umeme nyumbani kwenu.
Amen.
Bwana asifiwe. Na upokee kwa jina la Yesu.
Amen.
Waitikia kwa mashaka, itakuwa kwa mashaka kwako hivyo hivyo, lakini aliyeitikia kwa ujasiri apokee kwa jina la Yesu.
Amen.
Unaweza ukaishi nyumba yenye umeme na tayari kwenye nyaya za umeme kuna nguvu ya umeme, lakini kwa sababu hujajua swichi ni ipi, utaendelea kuwasha kibatari. Bwana asifiwe.
Amen.
Na mbaya zaidi ni vile ambavyo umeshazoea kibatari. Ukifika nyumbani jioni, hebu leta ile kibatari chetu, hebu leta ile kibatari. Kwa hiyo kwenye nyumba ambayo unaishi, alafu unasema hebu lete kibatari. Bwana asifiwe.
Amen.
Ile shida kwenye kanisa la Mungu ni kwamba kuna watu ambao walishazoea miaka ile wanakaa bila umeme, na wameingia mahali penye umeme ya Mungu, hawajui kwamba kuna switch ya kubonyeza, wanaendelea kusema lete kibatari. Nisikilize nikwambie, sisi sio watu wa kibatari tena, sisi ni watu wa umeme katika ulimwengu.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hatutembei na nguvu za kibatari sasa hivi, tunatembea na nguvu za umeme ambayo inatumika ma megawatt, na sio umeme wa sola.